In our journey to meet people like us in our various communities, today we are going to focus on two individuals from this particular area. This is Mathare, that is Dennis Josiah and Ronnie Princely, who have decided to touch the lives of the people from this particular community through poetry. Your poet. Hey, mambo.
Fiti, chonjo sana.
Now, you wanted to be a journalist so badly.
Yes.
What happened?
All through that my life I was like expressing myself in different ways. Unapata nilikuwa nachora mambo ya ball ama saa zingine tumeenda kubonga na watoi. So hizi zote zilikuwa zina lead to expression. But nikaona yes, sijaenda shule juu society pia imekaga lazima uende shule ulearn some new tricks na nini ndio ukuwe maybe kitu kama journalist. So mi sikupata hiyo form of education na kila kitu. Nikaona how can I express myself in a different way? Na hivyo ndo nikaanza kuingia drama, Sunday school, nini, kuandika memory verses. And then as I grew up, I met other fellow creatives, and that's why I started loving the word. So you know where you can express yourself without full stops and commas na nini. Na hivyo ndo vile nikakuwa msanii.
So where do you get the inspiration that you use to write your poems?
Actually ni mtaa, like Mathare hapa hivi unapata kuna hardship sana. But kwa hiyo hardship pia unapata kuna talent nyingi sana. But hizi talent hazikui exposed, hazikui like tapped ndo watu wajue. Despite all the poverty na nini Mathare inajulikanaga nayo, kuna the good side of mtaa. So ndo nikaona hii inspiration napataga kwa hii street, kile naangalia observation, naweza hizi change to kitu inaweza inspire mtu mwingine.
Challenges gani ambazo una face wakati unajaribu kukuwa a good poet in this area?
Challenge ya kwanza ni poetry kuwa accepted in Kenya. Watu wana feel poetry ni boring, like tutakaa, watu wanataka tu kurukaruka na kuongea kuhusu happy na nini. But pia despite the fact that happy si mbaya, kuna pia life za wasee zinafaa zikuwe move. Kuna msee amelala kwa bed anataka tu kusikia hiyo word ina move ndo at least apate ile courage ya kuweza kuamka na kufanya ile kitu poa. So unapata hii challenge ni kuwa accepted. Alafu pia mambo ya do. Sisi ni mapoets ndio, but unapata tuko na hiyo talent na nini, but sa the money wise imekuwa noma sana, like hatuja touch talent yetu to the money side of it. So tunataka to get more endorsement, at least our corporates na nini wa believe in us na watujenge kama wajue hii ni job.
What inspires you?
What inspires me is seeing a young person becoming a millionaire at even the age of 24. And when I'm talking about a millionaire, I don't mean the millions. Unapata boy ako content na kile ako nayo, which inafanya siende kuanza kunyonga wasee ama kuengage in other social vices ndo apate the daily livelihood. Kile inspire ni kuona young politician ama politician amekaa mtaani wanataka kuchange vile wasee wanaishi. Cause yenyewe hakuna kila mtu anataka kusota. Like watu wanataka better life. So mimi kama nikiona young people wana ile drive ya kutaka kuchange hii country, hata mimi nawajoin. Na ndio kitu inafanyaga nifanye poetry, cause it's about expression, writing about everything, the good, the bad and the ugly. Yeah.
Waweza katupatia mistari ndio tuweze kujua venye wewe ni mkali.
Aha, sasa acha usikie vile mimi ni ill na siko hosi. So babangu alijulikana kama chairman. Alipenda kuketi but he always stood for what is right. Aliamini huwezi kill time bila kuunda eternity juu time haina patience, that's why it waits for no man. Advice naweza patiana ni it all starts with the passion. Don't do this for ati umeona mtu mwingine akifanya so pia unataka kuingilia. Ingia na passion na pia uingie na the sense that unataka kumake a change. It's all about change. You're just not throwing words there and watu wa snap snap. Tunataka at least usnap na pia kuchange mentality.
Well, thank you very much for your time. Asante sana.
Imekuwa fiti.
So right now we are going to meet one Ronnie Prince, who is also a poet who desperately wanted to be a lawyer, but due to financial constraints, he could not live the dream. Well, it might interest you to know that the people from this particular area have got very few social halls. The ones that are there are located in far distance areas. For example, the one which is in that particular area is over there, over that particular blue house. That's where there's one is located there. Now, to compensate for this distance, the poets from this particular area, they have invented ways of doing their rehearsals, and so they use abandoned old buildings to do their rehearsals. Now, if you look behind me, there, Ron is having his rehearsals. He's having a show on Saturday, and he's doing his rehearsals there. So let's meet him. Ron, uko fiti?
Mimi niko salama man.
So this is where you do your rehearsals?
Yeah, this is where I rehearse. I rehearse in this incomplete building because at the end of the day, my words make it complete. This building ina resemble ile life mimi naishi mtaani. Like life zetu ziko incomplete. So nikiwa hapa hivi napata ile inspiration ya ku talk about ile life naishi ile
Nini ilifanya ukakuwa sasa a poet ukaacha kuwa lawyer?
Actually nilikuwa nayo dream ya kuwa lawyer, but when I woke up, hiyo dream ilibaki hapo hivi kwa kitanda because I faced the reality that hakukuwa na pesa ya kunipeleka kunisi through to that higher education and stuff. So I had to face the reality of life na nikaamua, let me do something else. That's when I decided to do poetry now.
So what inspires you?
Actually, my poetry is inspired by everything that I see around me. Inaweza kuwa life yenyewe unaishi kama neighbor wangu, life yenye mimi nimepitia na life yenye nacheki mtaani as a whole. So everything I see around me ina inspire and I get the words and everything to write my books. Yeah. My poetry is based on the things that affect the society. Like I can talk about abortion, I can talk about early pregnancies, I can talk about AIDS today. Naweza amka nicheki boy fulani ameshutiwa, maybe hakuwa mwizi but ile mistaken identity alishutiwa. So hiyo pain yenye na feel, napata line za kuandika kuhusu hiyo situation, yeah.
Do you think that you are touching the lives of the people from this particular area like you wanted to?
Yeah. Because the fact that you're talking about the things that are affecting the guys here, and the fact that unaweza simama mbele ya crowd na uspeak lines na wakusikize mpaka umalize, that means there's something they're getting from you. So mi nikipanda stage, like ni perform, after the show mupatanga zile ma applause, "Hey man, that was good, endelea hivyo hivyo." So napatia motisha. So I'm sure guys are receiving whatever I'm doing positively.
Which challenges do you face?
The main challenge is to be accepted as a poet kwa hii society yetu. Like people still stick to that notion that poetry is boring. So like ukiface mtu mwambie I'm doing poetry, hata kupatia chance ya kukusikiza, atakwambia, "Ah, that boring stuff." But hiyo motisha ya kuendelea na kufanya kenye uko nayo ndani, that's what's pushing me. Yeah. So the main challenge ni kuwa accepted kwa society, familia na kila kitu, because people see the poetry in me, but they don't see the good things ama the fruits that poetry imeniletea in terms of money, the good life and all that stuff. So that's the main challenge.
On Saturday you have a gig. Where is it, or where are you going to be?
On Saturday we are having a gig at Power 254. It's called Fatuma's Voice. It starts from 4 to 7 p.m. If you want to be a poet, if you aspire to be a poet, you have to be real. Like, don't do it because Ron is doing it. Don't do it because you saw someone else doing it. But you have to be inspired from within. Unacheki? Poetry is about expression, what you feel inside. So you can't fake it. So if you want to be a poet, get down, jiachilie, chukua hiyo pen na paper, write. Ukishaweka feelings zako zote kwa paper, platforms ziko. Look for poetry gigs, enda pale hivi, utapata nini platform, express yourself.
Thank you very much.
Shukran sana manze.
Well, Poeta and Ronnie come from this particular area. I'm just curious to know if the people from this particular area really appreciate who they really are.
Ninafahamu hao, ninawafahamu kabisa. In fact ni kama miezi 3 hivi, lakini tukiangazia haswa swala la poetry lile wanafanya, ninaona hasa linasaidia vijana na community kwa jumla.
Na hiyo ni kazi nzuri bana. In the first place wanasaidia wengine sasa watambue talent zao, then many other things.
But kwanza nilikuwa na mwalo mzae.
Wacha hizo.